Anthony Simon Mlyashimba, ni askofu wa kanda ya kati kwa mikoa ya Singida, Dodoma na Morogoro. Nataka nikuletee neno la Mungu katika siku hii ya leo ya mwisho wa mwezi wa 8, na neno letu la leo linasema uhakika wa Mkristo kwenda mbinguni. Uhakika wa Mkristo kwenda wapi? Mbinguni. Mbinguni. Unajua, sijui kama wewe huwa unajiuliza kama mimi, wakati mwingine umelala kitandani usiku, usingizi umegoma kuja, unaanza kutafakari, unatafakari siku nitakapokufa, unaangalia ni kama unaliona jeneza lako, unaona jinsi wanavyokushusha kaburini, unafikiria itakuwaje? Je, nitapokelewaje mbinguni? Wakati wa miaka ya nyuma imani ilipokuwa ndogo, wakati mwingine unawaza hivi kweli mbingu ipo? Unawaza mawazo, unafikiria, unaanza kukumbuka na waliotangulia kufa. Kuna mawazo mengi ambayo yanawaijia katika maisha yao. Alafu anaangalia dhambi alizozitenda huko nyuma, hivi kweli nitaingia mbinguni? Unaangalia, yani kuna siku moja mpaka nikaona jinsi watu wanavyohangaika jehanamu. Yani anainama hivi, anang'atwa hapa inge, yani mpaka nikaogopa kwamba mimi hapo sitaki kwenda. Sasa unawaza nitaingiaje mbinguni? Sasa nataka nikuletee habari za uhakika wa kwako kwenda wapi? Mbinguni. Naomba unisikilize kwa makini kwa sababu linakuhusu. Wakati mwingine unazungumza masuala ya utumishi, wengine hata unasema hili halinihusu, ingawa kila Mkristo anatakiwa kuwa mtumishi. Lakini hili la kwenda mbinguni, uwe mtumishi usiwe mtumishi, si linatuhusu wote. Si kila mmoja ataondoka katika mwili huu. Sasa nataka nikuonyeshe uhakika wa Mkristo kwenda mbinguni, ili unapoupata ule uhakika usitafute hata chembe ya dakika au ya sekunde kuondoka katika Ukristo wako, kwa sababu unapokuwa Mkristo unao uhakika wa kwenda mbinguni. Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza na wa pili. Warumi sura ya 8 mstari ule wa kwanza na wa pili. Ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 8 na ule mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imewaacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Nitarudia. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Biblia inasema kwamba hakuna hukumu ya adhabu kwao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu, inaeleza sababu. Nataka nikupe sababu tatu muda ukitosha, Ambazo zinatupa uhakika kama Wakristo wa sisi kwenda mbinguni. Sababu ya kwanza, Biblia inasema kwa sababu sheria ya uzima imetuacha huru. Mstari ule wa pili, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imetuacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwamba iko sheria ambayo unapokuwa ndani ya Yesu Kristo, unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, iko sheria ambayo inakuacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo sababu mojawapo ya uhakika wa Mkristo kwenda mbinguni ni kwa sababu sheria ya uzima imetuacha huru. Ziko sheria katika dunia hii ambazo wakati mwingine sio nzuri, lakini ni sheria ambazo tumejitungia na zinafanya kazi katika nchi yetu. Kwa mfano, wale waliokuwa wabunge waliomaliza muda wao, walipokuwa wakiingia bungeni, anapoingia bungeni anaweza akakusema neno lolote akiwa bungeni, na wewe ambaye siye mbunge, hilo neno likakuzalilisha katika jamii. Kwa sheria za nchi yetu, ukinisema neno lolote likanizalilisha katika jamii, ninayo haki ya kukupeleka mahakamani na nikakushtaki, na nikushtaki. Wakati mwingine watu wanaomba fidia aidha milioni 100 au 200 akikushinda, kwa sababu sheria inakuruhusu kushtaki. Lakini mbunge, kwa sababu ya ile sheria inaitwa sheria ya haki, kinga na madaraka ya kibunge, akikusema bungeni, hata kama utazalilika nchi nzima, huwezi ukampeleka mahakamani kwa sababu ile sheria inampa kinga ya kutoshtakiwa. Kwa sababu ile sheria inampa kinga ya kutokushtakiwa. Ukimpeleka mahakamani, mahakama itatupilia mbali shitaka lako, kwa sababu unayemshtaki ana kinga, haruhusiwi kushtakiwa. Ikatengenezwa na sheria nyingine, wewe ukiwa rais, ukiwa makamu wa rais, ukiwa waziri mkuu, ukiwa spika, ukiwa jaji mkuu, wakati unatekeleza majukumu yako ukatenda kosa, ukitekeleza majukumu yako hauwezi ukashtakiwa, na hata utakapomaliza muda wako wa uongozi huwezi ukashtakiwa, kwa sababu ile sheria inakulinda usishtakiwe. Kwa hiyo ile sheria haimhusu Mama Samia, haimuhusu Mpango, haimuhusu Majaliwa, haimuhusu Tulia, haimuhusu George Masatu jaji mkuu. Inahusu vile vyeo. Mimi leo nikipambana nikawa rais, moja kwa moja ninaingia katika ile nini? Ile sheria. Kwa sababu sheria inahusu kile cheo, haihusu mtu. Sasa hivi Majaliwa hajaomba ubunge, Mpango hajagombea, kwa hiyo hatujui waziri mkuu atakuwa nani. Atakayekuja waziri mkuu na yeye anaingia moja kwa moja kwenye hiyo sheria. Anapofanya jambo lolote hawezi kushtakiwa kwa sababu ile sheria imemwacha huru nje ya mashtaka. Kwa hiyo kama Mkristo, Unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ile mfumo wa kimbingu, sheria ya mbinguni inasema una uhakika wa kwenda mbinguni, kwa sababu ile sheria ambayo mbingu imetengeneza imekuacha huru mbali na sheria ya mauti. Kwa hiyo wewe ni mtu wa kwenda mbinguni kwa sababu kuna sheria ambayo mbingu imeitengeneza ili mimi na wewe ituache huru tuweze kuingia mbinguni. Unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, moja kwa moja unaingia kwenye sheria ile. Watu wapende wasipende, watakukuta huko mbinguni kwa Bwana, kwa sababu ile sheria imekuacha mbali na dhambi na mauti. Haijalishi watu wakubaliane au wasikubaliane, ni kwamba ile sheria inatuhusu. Kwa hiyo kama Mkristo mpendwa, nataka nikuambie katika asubuhi ya leo kwamba kuna sheria ambayo mbingu imetengeneza, ambayo mbingu imeachilia juu ya maisha yako, kwamba unao uhakika wa kwenda mbinguni kwa sababu sheria ya uzima imetuacha huru. Haijalishi uliishi maisha ya dhambi namna gani, haijalishi ulitenda dhambi za namna gani, siku ambayo ulimwambia Yesu, niko hapa, ninakuhitaji katika maisha yangu, wakati mwingine machozi yalitoka, ukampa Yesu maisha. Nataka nikuambie unao uhakika wa kwenda mbinguni kwa sababu sheria ya uzima imekuacha huru kabisa. Haijalishi ulikuwa na mazingira ya namna gani, madamu ulimpa Yesu maisha, ile sheria ya uzima ikakuacha huru. Hilo ni jambo la kwanza, kwamba tuna uhakika wa kwenda mbinguni kwa sababu sheria ya uzima imetuacha huru. Jambo la pili, Waefeso 2 mstari wa 15 na 16. Jambo la pili, sababu ya pili inayotupa uhakika wa kwenda mbinguni ni Waefeso 2 mstari wa 15 na 16. Biblia inasema katika Waefeso sura ile ya pili mstari wa 15 na 16, Biblia inasema, naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mmoja, mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Kwamba sababu nyingine au inayotupa uhakika wa Wakristo kwenda mbinguni ni kwa sababu uadui kati yetu na Mungu umeondolewa. Tuna uhakika wa kwenda mbinguni kwa sababu uadui kati yetu na Mungu umefanyaje? Umeondolewa. Biblia inasema naye akisha kuondoa ule uadui. Kwa hiyo mimi na wewe kabla hatujampa Yesu maisha, hatujamwamini Yesu katika maisha yetu, kulikuwa na uadui ambao kati yetu na Mungu ulikuwepo. Ndio maana Biblia inasema maovu yenu na dhambi zenu imewafarakanisha ninyi na Mungu, na hata hataki kusikia maombi yenu. Kwa sababu hiyo kulikuwa na uadui kati yetu na Mungu, na kwa sababu hiyo tulipompa Yesu maisha, Biblia inasema uadui kati yetu na Mungu uliondolewa. Na kwa sababu uliondolewa, tunao uhakika wa kwenda wapi? Mbinguni.
Mstari ule wa 15 inasema ni kuondoa, kwamba naye akisha kuondoa ule uadui. Mstari wa 16 Biblia inasema sio kuondoa tu, bali aliufisha. Mstari wa 16 inasema akisha akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha ufisha ule uadui kati yetu na Mungu. Kwa hiyo sio kuondoa tu, lakini Yesu Kristo aliufisha uadui. Kwa hiyo mimi na wewe, uadui kati yetu na Mungu ulishauawa. Kwa hiyo umeshaondolewa. Ulipoondolewa ukauawa, ulipouawa ukaisha, tukawa na uhakika wa kwenda mbinguni kwa nani? Kwa Mungu. Kama Mkristo unao uhakika wa kwenda mbinguni. Haijalishi una maisha mazuri namna gani, haijalishi una maisha magumu namna gani, haijalishi una elimu ya kiwango gani, haijalishi hauna elimu, maadamu ulimpa Yesu maisha yako, kumbuka ya kwamba uadui wako na Mungu uliondolewa. Sasa una uhakika wa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uhakika wa Mkristo kwenda mbinguni ni kwa sababu uadui kati yetu na Mungu umeshaondolewa. Kwa hiyo kama Wakristo tunao uhakika wa kwenda mbinguni. Ishi, usitishwe. Ninajua dunia imechafuka. Kila wakati unaposikiliza vyombo vya habari kuna mambo mabaya duniani yanatendeka. Wakati mwingine Sodoma na Gomora tumeshaivuka, tuko mbele. Ninajua ya kwamba Yesu yuko mlangoni, yuko karibu kufika. Usitishwe wewe na mambo yanayotokea, usitishwe na mabaya yanayotokea, kwa sababu uadui kati yako na Mungu ulishaondolewa. Unao uhakika wa kwenda wapi? Mbinguni. Una uhakika wa kwenda mbinguni. Kwa hiyo uhakika wa Mkristo kwenda mbinguni, nimesema jambo la kwanza ni kwa sababu sheria ya uzima imetuacha huru mbali na nini? Na dhambi, au mbali na hukumu. Lakini jambo la pili, uadui kati yetu na Mungu umeshaondolewa. Naomba tumalizie jambo la tatu. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 14. Jambo la tatu linasema kwamba sisi twajua ya kuwa tumepita kutoka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Jambo la tatu linalotupa uhakika kama Wakristo kwenda mbinguni ni kwa sababu tumepita kutoka hukumuni kuingia wapi? Uzimani. Kwa hiyo sisi kwenye masuala ya hukumu tumeshaondoka, tumepita kuingia kwenye uzima wa milele. Yesu akasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Baba. Kwa hiyo kama katika maisha yako unamjua Mungu, unaishi katika mapenzi ya Mungu, unafanya yaliyo ya